Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tunaendelea na darasa letu la kujifunza Qur'ani kupitia kanuni za kujifunza Qur'ani, kaida tu. Baada ya kumaliza ana, auna, una, aina, ina, anun, leo tutaingia abu, tauthi, jai. Ukiangalia kwenye juzu yako hapo, baada ya neno wassalam, hiyo herufi ya kwanza kabisa ndiyo tunaanza nayo ambayo ni alifu. Baada ya wassalam kuna alifu ambayo ina fataha madda. Wengine wanaita alifu alif swaghiru, yani fataha madda, wengine wanaita alifu swaghiru, kwa maana ni alifu alafu kuna alifu swaghiru, maana yake ndio hiyo nini fataha madda. Kwa hiyo tunaita fataha madda, ni fataha ambayo inavuta haraka mbili, ndio maana ikaitwa madda. Kwa anasema alif fataha madda, tukianza kuisoma bismillahir rahmanir rahim, itakuwa ni alif fataha madda a, alif fataha madda a, alafu inayofuata ni b ambayo ina dhamma. Kwa hiyo itakuwa b dhamma bu, b dhamma bu, alafu b imeungana na wau yenye sakina, kwa hiyo itakuwa wau sakinau bu, b nayo atavutwa. Kwa hiyo itakuwa alif fataha madda a, b dhamma bu, wau sakinau bu. Inayofuata ni te. Te ina fataha, kwa hiyo itakuwa te fataha ta, wau sakinau tau, te fataha ta, wau sakinau tau. Kwa hiyo tukiunganisha itakuwa abu tau, abu tau. Inayofuata ni the, hiyo ambayo ina nukta tatu juu. Kwa hiyo the ina kasira, tutasoma the kasira thi, ye sakinai thi. The imeungana na ye yenye sakina, japokuwa kwenye juzuu nukta zile mbili za ye hawajazionyesha, lakini ye ni yule ambaye ana nukta mbili chini. Hapa hawajamwandikia zile nukta zake mbili, lakini ni ye ambaye ana irabu ya sakina, amewekewa irabu ya sakina juu. Anasema the kasira thi, ye sakinai thi, kwa hiyo itakuwa abu tau thi. Alafu kuna jimu inayofuata ni jimu, jim fataha ja, alafu jimu ameungana na ye. Sasa hii ye imewekewa zile nukta zake mbili inaonekana na ina sakina, kwa hiyo itakuwa ye sakinai itakuwa jai. Jim fataha ja, ye sakinai jai. Tukiunganisha itakuwa abu tauthi jai, abu tauthi jai. Narudia tena, alif fataha madda a, b dhamma bu, waw sakinau bu, a bu, te fataha ta, waw sakinau tau, the kasra thi, ye sakinai thi, a bu tau thi, jim fataha ja, ye sakinai jai, a bu tau thi jai. Herufi inayofuata ni he ambayo ina alif mada mbele yake. He yenye fataha alafu imeunganishwa na alif mada. Alif mada ni huo mstari uliosimama kwenye he. Kwa hiyo anasema he fataha ha, alif mada ha. Japokuwa hii alif mada wengine anaita alif sukun. Alifu sukun, alif sakina, manake anafanya kazi ya kuvuta fataha, herufi yenye fataha. Kwa anasema he fataha ha, alif madda ha, alafu inayofuata ni khe. Khe ina dhamma, kwa hiyo itakuwa khe dhamma khu, alafu khe imeunganishwa na wau, kwa hiyo itakuwa wau sakinau, itakuwa khu, utavuta kwa haraka mbili. Kwa hiyo itakuwa ha khu. He unaivuta kwa haraka mbili, ha na khe unaivuta kwa haraka mbili, khu, kwa hiyo itakuwa ha khu. Inayofuata ni dali. Dali ambayo ina fataha. Kwa hiyo itakuwa dal fataha da, wau sakinau dau, dal fataha da, wau sakinau dau. Kwa hiyo itakuwa ha khu dau, itakuwa ha khu dau. Alafu kuna dhali inayofuata hiyo ambayo ina nukta moja juu. Kwa hiyo itakuwa dhali kasra dhi. Dhali mbele yake kuna ye ambayo ina sakina, kwa hiyo ye yenye sakina inafanya kazi ya kuvuta herufi yenye kasira, kwa hiyo itakuwa ye sakinai. Kwa dhali yetu itasomwa sasa dhi, itasomwa dhi. Kwa hiyo tukianzia kwenye he itakuwa ha khu dau dhi, itakuwa ha khu dau dhi. Turudie, he fataha ha, alif madda ha, khe dhamma khu, waw saknau khu, ha khu, dal fataha da, waw saknau dau, dhal kasra dhi, ye sakinai dhi, ha khu dau dhi. Ukija sasa mstari wa chini huku kuna re.
Re ina fataha alafu mbele kuna ye yenye sakina, kwa itakuwa re fataha ra, ye sakinai rai. Kwa itakuwa ha khu dau dhi rai, ha khu dau dhi rai. Tukianzia abu itakuwa abu tau thi jai. Tukiendelea itakuwa ha khu dau dhi rai. Baada ya ha khu dau dhi rai, baada ya ye sakina mbele inafuata ni ze. Ze ina fataha alafu mbele kaekewa alifu madda au hiyo alifu sukun au alifu sakina. Asema ze fataha za alifu madda za, ze fataha za alifu madda za, sini dhamma su. Inayofuata ni sini ambayo ina dhamma iliyounganishwa na wau sakina. Sini ni kama hiyo nini ile meno ya msumeno. Ndio sini hapo kwa yule ambaye haifahamu sini ni hiyo sini ambayo imeunganishwa na wau, hiyo wau kama namba 9. Kwa sini dhamma su, wau sakinau su. Kwa tutaanzia hapo itakuwa za su. Inayofuata ni shini ambayo ina nukta tatu juu, imefanana kama sini lakini yenyewe ina nukta tatu juu, itakuwa shini. Kwa shini fataha sha, wau sakinau shau. Shini fataha sha, wau sakinau shau. Kwa itakuwa za su shau, za su shau. Inayofuata hiyo ni swadi. Hiyo inafuata ni swadi. Swadi kasira swi, alafu ameunganishwa na ye sakina, kwa itakuwa swadi kasira swi, ye sakina itakuwa swi. Kwa tukiunganisha itakuwa za su shau swi, za su shau swi. Inayofuata ni ladi. Ladi fataha la, ye sakinai lai. Ladi fataha la, ye sakinai lai. Kwa itakuwa za su shau swi lai, za su shau swi lai. Baada ya hapo kuna twe. Twe ina fataha alafu imeunganishwa na alifu. Alifu hiyo ni alifu mada, alifu inayofanya kazi ya kumvuta twe mwenye fataha. Kwa itakuwa twe fataha twa, alafu utaisoma na alifu mada itakuwa twa. Baada ya twe na alifu mada, basi inayofuata ni dhwe. Dhwe imewekwa dhamma alafu ameunganishwa na wau sakina, kwa itakuwa dhwe dhamma dhu, wau sakina dhu. Tukiunganisha na twe itakuwa twa dhu, twa dhu. Baada hapo kuna aini. Aini ina fataha alafu wau ina sakina, kwa itakuwa ain fataha ain fataha alafu wau sakina itakuwa au au. Kwa ukiunganisha itakuwa twa dhu au, twa dhu au. Inayofuata ni ghaini. Ghaini ina kasira na imeunganishwa na ye sakina, kwa itakuwa ghaini kasira ghi, ye sakinai ghi. Ghaini ghain kasira ghi, ye sakinai ghi. Kwa itakuwa twa dhu au ghi, twa dhu au ghi. Fei ndio inayofuata ambayo ina kasira, itakuwa fei kasira fi, ye sakinai fi. Sasa hapa kwa mwandishi huyu ameandika fi, lakini hii si fi, hii ni fai. Asili yake ni fai, kwa sababu ukisema fei kasira fi sakinai itakuwa fi, lakini hapa tumekusudia tuseme fai. Sasa hapa ni ile bahati mbaya ya mwandishi, ni makosa tu madogo madogo. Itakiwa iwe fei aachwe na fataha, alafu ye ibaki na nini? Na sakina. Kwa hiyo itakuwa fai, fei fataha fa, ye sakinai fai, fei fataha fa, ye sakinai fai. Kwa hiyo ukitumia hiyo kasira fei itataka uisome fi. Sasa uweze ukasoma hapo kuna fataha kuna kasira, na hii abu tauthi jai ukifika kwenye fei inasomwaga fai. Kwa hiyo hapo kwenye wewe mwenye juzuu ambayo inafanana na hii, hiyo kasira ya chini utaitoa, hiyo kasira ya chini utaitoa, utaiacha fai, utaiacha fataha fei ambayo ina fataha. Kwa maana hiyo kasira ya chini hautodili nayo. Kwa hiyo itakuwa fei fataha fa ya sakinai fai. Kwa hiyo itakuwa twa dhu au ghi fai, twa dhu au ghi fai, twa dhu au ghi fai. Nairudia hiyo twe fataha twa alif mada twa dhu dhamma dhu wa saknau dhu ain fataha wa saknau au wa ghain kasira ghi ya sakinai ghi twa dhu au ghi fei fataha fa ya sakinai fai. Inayofuata ni qafu ambayo ina alifu madda mbele yake, kwa hiyo itakuwa qaf fataha qa alif madda qa, qaf fataha qa alif madda qa. Alafu inayofuata ni kaf.
Kafu ina dhamma na mbele ina wau sakina. Kwa hiyo kafu dhamma ku, wau sakinau ku. Kwa ukiunganisha itakuwa qa ku, qa ku, qa ku. Kuna qafu na kafu. Kwa hiyo itakuwa qa ku. Inayofuata ni lam. Baada ya wau ni lam ambayo ina fataha na imeunganishwa na wau sakina. Kwa hiyo itakuwa lam fataha la wau sakinau lau. Lam fataha la wau sakinau lau. Kwa hiyo itakuwa qa ku lau. Qa ku lau. Inayofuata ni mim. Mim kasira mi ye sakinai mi. Mim kasira mi ye sakinai mi. Itakuwa qa ku lau mi. Qa ku lau mi. Inayofuata ni nun. Nun imeunganishwa na ye yenye sakina. Kwa hiyo itakuwa nun fataha na ye sakinai nai. Nun fataha na ye sakinai nai. Kwa hiyo itakuwa qa ku lau mi nai. Qa ku lau mi nai. Qa ku lau mi nai. Baada hapo kuna wau. Wau ana fataha afu mbele ikiwa alif mada itakuwa wau fataha wa, alif mada wa, wau fataha wa, alif mada wa. Mbele kuna he, he dhamma hu, wau sakina, he dhamma hu, wau sakinau hu. Kwa hiyo itakuwa wa hu, wa hu. Baada ya hapo kuna he, he ambayo ina fataha, kwa hiyo itakuwa he fataha, he fataha ha, he fataha ha, alafu ye ina sakina, kwa hiyo ye sakina itakuwa hai, kwa hiyo itakuwa wa hu hai, wa hu hai. Itakuwa ni kama hivyo. Kirudia itakuwa wau fataha wa, alif mada wa, he dhamma hu, wa sakinau hu, wa hu, he fataha ha, ye sakinai hai, wa hu hai. Baada hapo ukifunua sasa juzuu yako, kipengele cha mwisho kwenye